Jangwani naye yuko majeruhi, wana wakati mgumu sana.
Depo ni hatari. Depo hatari, Depo. Nimepata hiyo taarifa, nimeona lakini timu huwa kuna wakati wa usajili. Wakati wa usajili huwa hauambiwi usajili wachezaji wanne, hapana. Unaambiwa sajili wachezaji wowote unaotaka wewe, ili mradi inapofikia kama 30 basi iwe hivyo. Tuchukulie wachezaji wakisajiliwa 30, wakipungua wanne wanabaki wangapi?
Wanabaki 26.
26. 26 hawezi wakacheza mechi tena, vitagawa tena kwa mbili.
Wanakiwasha.
Yani kwamba sio kisingizio cha watoto ndio
Wachezaji muhimu.
wachezaji muhimu, kila mchezaji ni muhimu. Yes, ina maana pale ambapo anapokosekana nani huyu Dickson Job, si wana beki mwingine?
Jobu.
Kwani Asinki si walimsajili au sio wao?
Kuna yes.
Sasa si acheze au nani? Haya, Boka majeruhi, Mohamed Hussein si yupo, shida iko wapi? Haya, Baka hayupo, Asinki si yupo, Mwamnyeto yupo, shida iko wapi?
Mwamnyeto.
Haya, Depo si hayupo, Buba si yupo. Sasa unashindwa kuangalia, je, au hapo wakishaumia, yani kwa mfano hii timu ikishaumia, ina maana ikishaumia ndio basi, yani inacheza pungufu au hoja za kitoto sana, yani ni hoja za kitoto mno.
Hoja za kitoto sana.
Leo hii mtani wangu amecheza fainali na Mamelodi Sundowns. Wakati ule anacheza fainali na Mamelodi Sundowns, nani hakucheza? Aucho alikuwa ni mchezaji wa kutumainiwa sana, hakucheza. Mkude si aliingia, si alizima. Kwa hiyo tuache sababu za kitoto na za kipuuzi, tunasema hizo ni sababu za kitoto. Na majeruhi ni sehemu ya timu, yaani timu ili iwe, ndio maana ina madaktari wa timu na kila kitu.
Lakini mzee wa Sauti, vile vile kumekuwa kuna malalamiko mengi ya kwamba bodi ya ligi ni kuna namna fulani inawafeva Simba hasa katika upangaji wa ratiba, wanapata wasaa wa kupumzika, lakini Yanga imekuwa back to back tangu walivyocheza dabi ya Kariakoo pale Guantanamo Bay, imekuwa toa bandika toa bandika, lakini wao wanasema kwa nini mnyama anavuta oksijeni?
Watu wanasema bodi ya ligi Simba, basi katika hao watu mimi simo, ila mimi nasema bodi ya ligi inawafeva hawa watani zangu matukunyuku.
Inawafeva Simba.
Kwa sababu gani?
Yanga, labda niende straight, Yanga ndo wanasema bodi ya ligi inawafeva Simba hasa katika upangaji wa ratiba za michezo za ligi kuu.
Yes,
Mpaka hivi sasa tangu mlipotoka kucheza dabi pale Guantanamo Bay, wao wamekuwa back to back, nyinyi mnavuta oxygen.
kwanza bodi ya ligi na kuna wakati mwingine na walaumu na kuna wakati mwingine na wapongeza sana. Na wapongeza kwa sababu gani? Sheria za kucheza mechi, ukishacheza mechi leo kuna sheria zake, mwili unahitajika upumzike muda gani? Sheria inasema mwili upumzike masaa 24. Masaa 24 ina maana lisali moja hadi masaa 24. Hapo tunasema mwili unaweza ukawa tayari umeshakuwa recovered, alafu ndio sehemu nyingine. Sasa sisi hivi vilabu, hasa sio timu moja, hivi vilabu tumeenda na mazoea kuliko sheria na kanuni zinasemaje. Kwa hiyo watu inatakiwa sasa tuache mazoea, twende kwenye mfumo wa sheria. Sheria inasemaje? Bodi ya ligi.
Lakini kwenu ni kama mnavuta oxygen, ndio maana wao wanasema kuna upendeleo ambao unafanyika. Kama ingekuwa hivi kwao na kwenu, hizi kelele zisingekuwepo.
Hapana, hii imetokea hata kwetu. Nikukumbushe tu, yawezekana umesahau.
Yes.
Msimu uliopita Simba Sports Club walicheza mechi tano, ambayo katika mechi tano zimeachana margin ya siku mbili mbili. Alicheza na JKT, alipotoka kucheza na JKT akaenda kucheza na Singida, akatoka kucheza na Singida akaja hapa akacheza KMC pia na Singida, ina maana alicheza FA pamoja na nani na ligi, akatoka kucheza na Singida akacheza na Pamba, akatoka kucheza na Pamba akacheza. Kwa hiyo ni game tano mfululizo ambazo zenye tena zenye nasema intensity ya hali ya juu, lakini mnyama Simba Sports Club mfalme wa nyika hakulalamika wala aliona hichi ni kitu cha kawaida. Hii timu ni ya mpira, hii timu sio ya muziki.
Hii timu wala sio ya kikoba wala nini. Labda tuwaulize, haya, mmeenda kujisajili wapi kule Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, mmeenda kujisajili timu yenu kama football team, yani sports club, ina maana inahusiana na football ndani yake.
Ndio maana yake.
Je, mmeenda kujisajili mcheze mpira, alafu ratiba inawekwa hamtaki kucheza mpira. Je, mnataka mcheze nini sasa? Au tuweke timu ya kuogelea? Ina maana swala hilo waachane kabisa na propaganda hizo, na ukisikia propaganda hizo ujue kabisa tayari hapo wameshashikwa pabaya. Yaani nikuambie kabisa hawa jamaa hawa Matukunyungu, mechi sahihi kabisa tunasema hii ni mechi wamecheza mechi nne.
Mechi sio 10 na.
Mechi nne Hizo 10 na. Sasa mimi nakutajia Simba Sports Club na hawa jamaa zetu Matukunyungu, hiyo ni game ya kwanza ambayo ilikuwa ni game nzuri na yenye intensity ya hali ya juu.
Game ya pili,
Game ya pili hawa jamaa zetu Matukunyungu na Azam, mechi ambayo ilikuwa na intensity ya hali ya juu.
Mechi ya tatu,
Mechi ya tatu hawa jamaa zetu Matukunyungu na Namungo Football Club. Alafu mechi ya nne ni hawa jamaa zetu Matukunyungu pamoja na Prison ya Mbeya. Hizi ndio tunasema hizi ni mechi. Lakini mechi zingine zote ni Dula na Abdalla, Beka na Bakari, Sato na Sangara.
Una maana gani sasa?
Na maana kwamba pale ambapo hawa jamaa zetu walipokutana na Singida Black Star, ni Singida Big Star au Black Star?
Black Stars.
Walipokutana na Singida Black Star, ndugu zao wakasema hivi kwamba tumewafungia Khalid Aucho na yule goalkeeper kwa tuhuma mbalimbali. Wakati wanaelekea kucheza na nani?
Na Yanga.
Na hawa ndugu zetu Matukunyungu. Sasa wakafungiwa wale jamaa. Baadaye tu game ilivyoisha usiku wake wakasema wale wameachiwa kwa sababu Singida walikuwa wanaenda kucheza na nani? Walikuwa wanaenda kucheza na Simba Sports Club. Hapa itakuonyesha picha fulani kwamba hawa.
Lakini ukijaribu kutazama unaionaje performance ya Young Africans ya hivi karibuni mpaka hivi sasa? Kuna wengine wamekuwa wanasema hawamuelewi kocha, kuna wengine wanasema back to back kutokana na mwendelezo wa mechi zilizokaribiana. Wewe performance kwa upande wako unaionaje ya mtani wako ukilinganisha na ile ya kipindi cha nyuma?
Kwa sasa nikiendelea kusema mtani wangu sijui nini, hapana, mimi na furaha yangu mimi ni pale anapoharibikiwa, mimi ndo nafurahi.
Lakini hujatoa bado comment yako kwenye performance.
Nikitoa comment ataenda kukazia pale pale, ataenda kujifunza, wakati mimi nataka pale pale na apopolewe. Lakini all in all, leo ni tarehe ngapi?
Jumanne.
Leo tarehe 14.
Leo tarehe 17.
Leo tarehe 17.
Yes.
Kweli leo nilikuwa nimechanganya. Leo tarehe 17. Nadhani huu ni mwezi wa 3. Siku ya wafanyakazi duniani ni lini? Tarehe 1, tarehe 1 mwezi wa 5, si ndio hivyo?
Kwa tano.
Siku ya wafanyakazi duniani. Na yule si ameajiriwa kama mfanyakazi.
Yes, kama mfanyakazi.
Sidhani kama siku hiyo ya wafanyakazi duniani ataisherehekea kazi yake akiwa Tanzania.
Umeanza kupiga hesabu mbali mpaka mimi nikajiuliza wewe anakwenda wapi?
Yes, kwa sababu hata nikiona timu jinsi inavyocheza mpaka najiuliza hivi, sema tayari hapa naenda tena kuwapa kodi na mimi sitaki.
Kwa tatizo liko kwa kocha.
Nawapa kodi, mimi nataka waharibikiwe ili niende na wabomoa, lakini kwa kuwasaidia tu inatakiwa hivi tumsaidie, kwa sababu hata hao watani zangu tumeshawahi kuwasaidia mwaka 1998 wakati niliwasaidia wachezaji watatu niliwapa bwana, kwa kuwa nyie mashindano haya hamna wachezaji, nikawapa wachezaji Alphonse Modest, Monja Aliseti na wachezaji hao watatu niliwasaidia, yani nawasaidia kimawazo.
Sasa wasaidie na wewe. Kwa leo nawasaidia kimawazo kuwafumbua.
Yes, kwa kocha hawana kocha anashinda kwenye maarifa ambayo sio, yani maarifa ambayo sio maarifa ya nje ya uwanja.
Yes.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kocha ni mtu ambaye hawezi kufanya rotation ya wachezaji. Hiyo la pili. Lakini la tatu, kocha la tatu.